We, hizi zenye mnaona hapa ni zile ngamia za wale wa Somali wa Garissa na ziko pale Kitui County kwa mashamba. Imagine tumezika Wakamba wetu wangapi? Saba hapo Kitui, wenye waliuliwa na hao wa Somali. Alafu these people they have guts kuachilia mangamia zao kwa shamba letu. Sijui Duale anafanya kazi gani? Hmm? Imagine guys, hizi ngamia ziko kwa mashamba huko Kitui, na sisi Wakamba hatunanga ngamia. Tunalisha vitu zenye tuko very sure tunaweza zimanage: kondoo, mbuzi, rabbit, hizo vitu na ng'ombe. Sasa hawa watu wako na ngamia lakini hawana vichaka za kulisha hizo ngamia. Eh? Wameamua kutupunish lakini hawa Wakamba wa Kitui wametuangusha. Si waende wa nini hapo soda, nasikia inaitwa sijui soda what. Hmm? Ama waspray hiyo shamba yote dawa kali yenye itaua hizo ngamia zote, ama wachukue mikuku. By the way, dawa ya kuua panya inakuanga mingi sana. Njia za kuua panya ni mingi sana. Kama dawa haiwezi fanya, chukueni mikuki mwende ngamia moja mikuki tatu tatu ikianguka hapo chini. These people wako na madharau guys. Kama sio hivyo warudishwe kwao Somalia. Ni nini wanakuja hapa Kenya wanaanza kutufinya, wanatufinya hii? Hebu imagine mtu anapanda shamba lake alafu wanakuja wanaachilia ng'ombe, mtu ameshaweka fertilizer, umeshaweka mahindi, maragwe. And these Somali guys, they should be returned to their countries, man. Nimeona hii kitu nimesikia vibaya sana by the way. Inauma. Ji, wanaachilia aje mashamba ya watu na sisi wenyewe hatuna. Hata hapa Kenya hakuna mtu mwenye anaekanga hizo ngamia isipokuwa ile moja niliona ilipelekewa late Raila, bibi ya Raila Odinga. By the way guys, what is your take? Juu Kitui hakuna mtu ako na ngamia. Na hata kama ni madharau, mbona waachilie hizo ngamia zao kwa shamba ya mtu? Na mtu ameweka effort zake hapo zote, ngamia ndio hizi zinakula. Ah. Like this is wrong. Mimi sahii ningekuwa Kitui, ningekuwa nimewaonyesha. Ai, mbona wanatupea heshima dogo hivyo? Yaani watu watoke Somalia kwao wakuje tuwapee mahali pa kuishi, alafu waanze tena. Hata walisema Garissa hawataki kuona Mkamba ama Mjaluo ama Mkale, walisema watatuua kabisa. Hebu guys, let me know what you think about it please before it is too.